Belina, ona sasa yote ananikuta kwa ajili yako, na ndio maana nilikataa.
Unajua nini Pelina? Yaani mimi nikikuona mtu wote nakaa nacheka, nakaa na tabasamu. Kwa sababu wewe, yani mimi moyo wangu nishauweka kwako. Na ndio maana wakati mwingine nakuwa natembea barabarani naongea, watu wanasema siku hizi Lokwisha ameshakuwa chizi, mbona anaenda anaongea ovyo ovyo mtaani. Kumbe nakuwa naongea roho yangu iko kwako. Sasa nisikilize nikwambie. Unajua kuna vitu vingine mimi wapi vinanivuruga kichwani. Yaani sio nitawanyeke tumu. Yaani kikichwa mpaka hadi waka nawaza kwa nini imekuwa kuwaje? Hivi wewe kweli wewe ni wa kutembea na yule bwana ukame ameangalia tu hivi. Hivi. Sasa huwa anafikiria anapokuwa ameangalia huku ndo njia au njia inakuta iko mazingira kama haya au kama haya chini hapa. Sasa yeye unakuta ameangalia hapa tu kama vile anaangalia ndege inaenda Ulaya. Umeona? Sasa mimi nilikuwa nasema kitu kimoja ila naomba unielewe. Pana wewe Pelina, mimi nakupenda. Sawa? Yaani nakupenda kabisa.
Nikwambieje ili unielewe? Hmm? Nishakwambia mimi sikupendi, sikuhitaji. Lakini unakuwa king'ang'a. Hmm? Hivi wewe ni mtu gani ambaye hauelewi? Na aliyokuambia mapenzi yanaambatana na kitu chochote ni nani? Mapenzi hayaambatani na pesa, isipokuwa yanaambatana na upendo ulio ndani ya moyo. Sasa wewe unachokifanya ni kuniforce. Alafu mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani kama una wazo la kuwa na mimi, sahau kwenye akili yako. Sahau kabisa. Mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani hata leo niamke ndotoni usiku wa manane, siwezi kufikiria kuwa na wewe. Hmm? Wewe ni mtu gani hauelewi? Mimi kipofu ndio nampenda na ninampenda kweli kweli, na kumwacha sahau. Siwezi kumwacha eti kwa sababu yako. Na kingine, sihitaji uendelee kunisimamisha. Fanya mambo yako, fanya maisha yako, na utapata mwanamke mwingine na sio mimi. Mimi siwezi kuwa na wewe kabisa. Siwezi, siwezi, siwezi.
Yaani kumbe wanawake wengine hamna akili. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza hapo. Unajua mimi hapa nilipo kwanza hii alfajiri nimetoka kwenye ulinzi. Unaona? Mwisho wa mwezi hapa napokea marundo ya hela na kuwekea. Sasa wewe unaenda kusubiria yule mtu anaenda pale Kariakoo kukaa kusubiria wale wanaopita kwenda feri ili wao wanampa 100 100. Unataka wewe huyo eti? Ah, kumbe umelizika na zile 100 100 wanazokuwa wana. Unajua bwana, unajua yule bwana mimi nitakuja nimfanye kitu kibaya.
Sasa nisikilize. Hizo pesa unazotafuta wapelekee wenye tamaa huko. Mimi sina tamaa na pesa. Pesa zinatafutwa na mimi kipofu wangu naamini tutakuwa na maisha mazuri na atatafuta pesa. Sasa kaa hapo ukae unasubiri kwamba Belina nitakukubalia. Sahau, unafuta kwenye akili yako. Siwezi kuwa na wewe.
Wewe Pelina wewe. Kwa hiyo unaamua kabisa kunishinele jakete, kunikandike jakete ili nakwera hantu kwangu. Sasa kwa taarifa yako sasa. Yaani Msukuma hawezi akashindwa chochote kile. Yaani ukatae ukubali lazima uwe mikononi mwangu. Yaani kete mpaka nayo shinileji wakete na nkima. Ah. Sasa hii uliofanya hivi, mimi najua kwangu ni upendo. Na mtu ambaye umpendi huwezi ukawa unamsonga songa. Mtu naye msonga lazima unajua upendo wake. I love you Pelina. Na Kiingereza nimesoma. Mpaka ile wanasema I miss you. Yaani kiki natukulekaga mpaka nache. Labda yule jamani uwe. Na ataniuweje hanioni? Au yeye ndo nimkandamizie chini ili nikupende vizuri. Maana akisha kufa wewe unafikiri utampenda nani mwingine?
Lazima uje kwa kidume. Wewe Belina. Haina shida, tutakutana. Yaani kweli kabisa, yani mtu anaamua kabisa kunikandamiza kabisa kwenye.
Mimi sikuzaliwa hivi. Wazazi wangu walikuwa na mali nyingi sana. Sijui walizani zile mali nitazilisi, ndipo nikapata hali kama hii baada ya wazazi wangu kufariki. Maisha yangu ni Mungu mwenyewe anejua. Mandhari naishi napumua ndio utajiri mkubwa sana uliobaki kwenye maisha yangu mimi. Nimechoka kuwa ombaomba, nimechoka, lakini siwezi. Macho yangu yamekosa nuru ya kuona. Ningefanya kazi, ningejitegemea, ningeishi maisha mazuri tofauti na maisha ambayo naishi kwa sasa. Mimi ni kipofu. Umenipendea nini? Uoni kama utachekwa? Mimi sio lolote, sio chochote. Nitakupa nini mama?
Wewe. Hivi unashikashika fimbo hii unaishika ni yako hii wewe? Eh? Sasa hivi na wewe umekuwa hodari wa mapenzi, si ndio? Unajikuta mposo.
Nashukuru sana dada yangu. Nashukuru sana. Endelea kuwa na moyo huo huo, kwa sababu kwenye hii dunia watu wenye mioyo kama nyinyi ni wachache sana. Mimi nikuombee tu kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie neema na baraka, pia aendelee kukupa kipaji kikubwa sana cha kusaidia watu tusiojiweza kama sisi.
Kaka, wala hata usijali. Mimi nitafanya lolote kwa ajili yako, maana nipo bega kwa bega na wewe. Na ingekuwa vizuri nikakupeleka hadi nyumbani kwako.
Usijali, usijali, nitafika.
Basi sawa.
Utafika. Hayatakwisha.
Mimi sina mahusiano naye.
Au mimi nikukanyage kabisa ili angalau ili pua lako angalau likae hivi kama yale mapua ya nani ya pundamilia. Unanipapasa kwenye mashafu wewe. Sasa nisikilize kwa umakini.
Nataka yule demu uachane naye. Tena uachane naye yule Pelina. Yule Pelina mimi namuhangaikia wewe. Nina haso kabisa. Usiku silali nalinda kwa ajili yake. Mchana nahangaika na pepa mchanga kwa ajili yake. Alafu wewe unakuja tu unakuja unakuwa unazunguka naye. Alafu hata uoni hata kuona. Juzi tu hapo nimewakuta yeye ndo anakuwa kama vile ndo macho yake wewe. Alafu nisikilize sasa. Nimeongea vya kutosha. Hii ni mara ya pili nakwambia. Ya tatu sasa. Nakata kichwa chako, natia kwenye begi, nazunguka nalo. Yaani watu watakuwa wanafikiri labda mimi mle nina mabilionea, kumbe nina kichwa chako wewe.
Sawa. Mimi nakuahidi kitu kimoja. Sitokuwa naye karibu naye tena. Kwanza yule sio mpenzi wangu blaza. Naomba unisamehe sana.
Nimekwambia mimi wewe mimi sio brother wako. Tena kama ikibidi kabisa wewe sasa hivi tu wafate wazazi wako kule. Chinto wanaitaka paradiso. Nitakutana nao wewe. Afu si au nilikanyake kabisa kwenye kifua ili angalau ikiwa linanisikia tu sauti yangu hata ile ladha yangu yale mabuti nikiwa natembea na kubu, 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 unakimbia mwenyewe. Si nikukanyake. Mimi kuna mambo mengine kabisa mimi naweza kukuua kabisa, sina roho nzuri wewe. Mwanaume aliaki, mwanaume anakaza wewe. Unalia nini? Nimefundishwa mimi nisiwe na roho nzuri kwenye umkambo. Sasa iko hivi. Kuanzia leo kaa mbali na Pelina. Mimi yule binti nampenda sana na ndio maana usiku silali kwa ajili yake. Kaa mbali. Kinachofuata ni kifo mwanangu. Na kuua wewe.
Blaza.
Achana na mimi.